Nyuma yalishafanyika, ni vitu vya kawaida sana, lakini wafanye wanavyofanya. Lakini mimi nataka tu niwashauri jambo moja, wakifanya Jumatatu haitafana, itadoda, kwa sababu watu bado wana furaha ya Simba Day, watu bado wana hamu na Simba Day, watu bado wana enjoy burudani za Simba Day. Kwa hiyo mimi niwaambie tu jambo moja, wangeahirisha wakafanya tarehe nyingine, nafikiri ingependeza zaidi.
Aggy, mmekuwa klabu ya kwanza kuandika rekodi ya kuuza kumaliza tiketi zote sold out siku 3 kabla ya tukio.
Na ndo mashabiki wenye furaha zaidi duniani kuliko mashabiki wote wale unaowajua wewe. Simba tumehamasika, na ndo timu ambayo imekosa ubingwa mara mbili mfululizo kwa misimu miwili, lakini bado ni timu ambayo leo imemaliza kuuza tiketi siku 3 kabla. Haijawahi kutokea, ni historia mpya imeandikwa Tanzania, na hiyo yote inaandikwa na Simba. Na watu mjue kwamba Simba tukiamua jambo letu hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kutuzuia. Usajili wa msimu huu ndio umefanya haya yote, ndio unafanya watu wamehamasika, watu wamefurahia viongozi wao na benchi la ufundi walivyosajili wachezaji waliokuja Simba, tumewafurahia na tuna enjoy usajili uliofanyika. Ndio maana unaona vitu vyote hivi vinafanyika na watu wanalipa fadhila kwa kile ambacho viongozi wamekifanya.
Aggy, baada ya kutangazwa jana tiketi zote sold out, kumekuwa na story huko mitandaoni. Story za kwanza wakisema tiketi bado ziko huko mtaani lakini zinauzwa bei ghali. Watu tiketi za 5,000 wanauziwa 15,000, lakini kuna watu ambao wanasema uongozi umenunua tiketi wanazigawa kwa mashabiki kwa siri. Naamini kama viongozi wanagawa kwa mashabiki kwa siri, wewe ni mmoja wa mashabiki ambao wangepata tiketi zile kwa uharaka zaidi.
Mkoba wangu uko mbali, ningekuonesha nimekata tiketi yangu mwenyewe, tena VIPB 30,000 nimeikata mwenyewe kwa pesa yangu. Na mimi ni shabiki ambaye nafikiri unajua kama ni swala la tiketi zinakuja za bure, nafikiri siwezi kusahaulika. Ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja, Simba hakuna shabiki yoyote ambaye anapewa tiketi. Hakuna shabiki hata moja ambaye amepewa tiketi. Kila mtu amekata tiketi kwa pesa yake. Na sisi tunachojua wanauza tiketi ni N-card. N-card wanakwambia tiketi zimeisha. Sasa watasema sijui kuna watu wanauza kwa bei kubwa mtaani. Sisi hatujui. Sisi tunachojua N-card wamesema tiketi zimekwisha. Uwanja umejaa, watu 60,000 wamekata tiketi. Ukituambia kwamba kuna sijui nani ilitokea nini,
Tuseme ni wapinzani wenu wanaotoa hayo maneno.
inawezekana, kwa sababu hayo unasema hata mimi nimeona kwenye mitandao, japo sipendi kujibu mambo ya mitandaoni. Wao waendelee kuongea. Unajua mfamaji huishia kutapatapa. Ya kwao yaliwadodea, yaliwashinda. Sasa lazima watafute kutia doa kwenye ya wenzao. Lakini sisi tunachojua N-card tiketi zote sold out.
Aggy, tamasha lenu ni kama limewaka kweli kweli, hata kabla ya siku shamra shamra zimekuwa kubwa kweli kweli. Tuseme mmejifunza pale Yanga ambapo alifeli kwa tamasha lake lililopita.
Brother, unatukosea. Sisi ndo wazee wa kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Timu ya kwanza kujaza uwanja ni sisi. Historia ya kwanza tuliiweka ya kujaza uwanja saa 7. Ipo, imetokea Simba Day. Na sasa hivi tumeweka historia ya kujaza uwanja kabla ya siku 3 kabla ya siku yenyewe haijafika. Kwamba sisi ndo klabu ya pekee. Historia tunaziweka wenyewe na tunazivunja sisi wenyewe. Hakuna klabu yoyote Tanzania ambayo ishaweka hiyo historia. Kwa hiyo ukiniambia sijui tunawaiga, si hatuwaigi bro. Sisi Simba Day tulianzisha hizi tamasha, hizi sherehe tulizianzisha sisi. Wao walituiga. Wakati wao hata hawaendi uwanjani, hawana hizi tamasha. Sisi tulikuwa tunaujaza uwanja kwa tamasha letu. Umenielewa? Wao wakaona kumbe ni jambo zuri, wakaamua kuiga. Kwa hiyo vitu kama hivi tumevifanya Simba. Sisi hatumuigi mtu yoyote. Na nikwambie kitu brother, Simba ni klabu kubwa Afrika, klabu namba 7 Afrika. Klabu namba 7 Afrika inashindana na vilabu bora ambazo sasa tunaanza namba 7, namba 6, namba 5, namba 4, namba 3, namba 2, namba 1. Hao ndio wenzetu. Sisi tunashindana na Ahly, Mamelodi, Wydad, sijui Raja, Hivyo ndo vilabu ambavyo sisi tunashindana navyo, kwa sababu ndo vilabu ambavyo vimetuzidi. Leo ukiniambia tunashindana na Yanga ambaye mi kwangu ni underdog, ni mtu ambaye yuko chini yangu, nishindane naye yeye kujaza uwanja, unanikosea heshima. Unanielewa? Unanikosea heshima kwa hilo. Sawa? Yeah.
Hili likiisha, safari inayofuata wiki ya Jumatatu tunaingia Tanga kwenye mashindano ya Ngao ya Jamii. Aggy, kuelekea siku hiyo.
Niseme tu jambo moja, ambia Singida nimewaona. Nimeona walivyokuwa wanajitutumua.
Wamejitutumua kwenye siku yao, nimeona wamecheza na AS Vita. Game ilikuwa nzuri, nimewaangalia vizuri sana. Lakini niseme tu jambo moja, sisi safari hatuachi kitu, hatutaki kuacha kitu. Misimu minne iliyopita tumechukua ubingwa, tumepoteza misimu miwili. Kwa hiyo hii misimu miwili imetutia uchungu na tunataka kurejesha furaha yetu, tunataka kurejesha vile ambavyo tumevipoteza. Kwa hiyo tunaenda Simba Day tunaenda ngao ya jamii Tanga tukiwa tunatarajia kuchukua ngao yenyewe tuibebe kama Simba Sports. Kwa hiyo hayo ndo matarajio yetu kama mashabiki, nafikiri na viongozi wetu tunaangalia wanachosema na tunafuata wanachosema kwamba matarajio yetu ni kurudisha vile ambavyo tumevipoteza. Kwa hiyo anayekuja mbele yetu sisi tunachinja tu, na aliyejilengesha ndo huyo ndugu yake jirani, timu yenye jina refu zaidi kuliko timu yoyote. Kwa hiyo sisi tutakutana nao kule na tutawaonesha kwamba tumejipanga vipi, kwa nini tulikuwa Uturuki na Uturuki tulikuwa tunafanya nini.
Na sisi tunaenda kule inshallah.
Ya, nitaenda Tanga mapema sana, mapema sana naenda Tanga. Mimi siwezi kuacha mechi yote ya Simba unless namshukuru Mwenyezi Mungu huwa ananilinda na ananipa afya njema na naweza sipotezi kuangalia game ya timu yangu. Kwa hiyo nafikiri nitaenda, na kikubwa ni uzima, Mwenyezi Mungu anijalie uzima. Tukutane Tanga.
Shukrani sana.
Asante.